HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko katika eneo hili la Eastleigh. Ni eneo kubwa sana kama ambavyo nimekwambia, kwa sababu ni eneo la kibiashara. Kwa hivyo kuna maduka mengi sana na shughuli nyingi za kibiashara ambazo zinaendelea katika eneo hili. Na hapa tuko katika makutano ya barabara ya 12 katika eneo hili la Eastleigh, wanasema 12th Road. Na bado tunaendelea kuzungumza na mwenzangu Bwana David ambaye yeye kwa asili alizaliwa katika maeneo haya. Kwa amekuwa akiendelea kunipa historia mbalimbali kuhusiana na eneo hili na namna ambavyo lilikuwepo au lilikuwa huko siku za nyuma. Lakini wakati bado tunaendelea kuzungumza na ndugu yangu David anaendelea kunipitisha katika maeneo haya, na kubwa tunaendelea kukukumbusha wewe mkazi wa eneo la Eastleigh namna gani ambavyo unaweza ukafika katika viwanja vya Jogoo pale ule uwanja wa City Stadium na kuweza kukutana na yale mengi makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako mkazi wa Eastleigh, mkazi wa Nairobi kwa ujumla wake. Hivi nataka tuendelee kuwakumbusha watu kuhusiana na zoezi zima la screening, kwa sababu watu wamekuwa wakifika pale na kupata kile ambacho kimeandaliwa pale na kamati, lakini kuna wengine wanakuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi hebu tukumbushe na wajuze pia wakazi wa Eastleigh juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye zoezi la screening.
Kwa swala lote la screening ambalo linaendelea pale, naweza nikaulinganisha na mtu ambaye ameenda hospitalini. Unapofika pale hospitalini, kwanza unakutana na manases, na pale pale tayari tuko na timu yetu ya madaktari pale, wapo tayari kukusikiliza, waeleze tatizo lako, na unapomaliza huwa unatumwa kule kwa laboratory, uende ukachukue vipimo. Wanachukua vipimo vyako na basi baadaye wanakwambia tunamtumia daktari, nenda ukasubirie. Basi pale pale tunaweza tukaufananisha pia, unapofika utamuona, utaonana na nurses, tutachukua vipimo vyako vizuri, tutakusikiliza matatizo yako. Nasi unapoendelea kuzungumza pale na kufunguka, maana wote walio pale ni watumishi, hata hao madaktari ni watumishi. Unapoendelea kufunguka na kuwa mwazi mbele za Bwana na kutueleza tatizo lako, Roho Mtakatifu yuko kila mahali, Roho Mtakatifu anasikia na Roho Mtakatifu anamwasilishia baba yetu nabii hiyo ujumbe kule milimani anapoomba, na anaposhuka, anapotua kwenye lile uwanja, anakuja na jibu lako. Sawa sawa na kama venye jibu lako la tatizo ambalo umepimiwa pale kwa laboratory huwa linatumwa kwa daktari, alafu wewe unaenda kulichukua pale. Hakika tukio kama lilo hilo linafanyika. Unapochukua taarifa zako, unapofunguka, Roho Mtakatifu anachukua ile ujumbe na anamfikishia baba yetu nabii. Na hakika unapofika pale tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12 mpaka kuamkia tarehe 13 huo mkesha, hakika unakuwa umekuja kuchukua jibu lako. Wengine wanakuwa wamekuja kuchukua baraka zao, wengine wanakuja wamekuja kuchukua kazi zao. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaenda kufanyika pale. Kwa hivyo wewe popote ulipo, chukua juhudi, usiangalie nauli. Kile utakachokipata ni kikubwa zaidi kuliko hiyo nauli ambayo unaangalia. Funga safari, njoo uwanjani pale City Stadium. Hakika Mungu anaenda kutenda miujiza katika maisha yako.
David, jana nilikuwa nazungumza na mkazi mmoja wa Nairobi katika maeneo fulani huko mitaani, akawa anajaribu kutaka kuelewa kuhusiana na namna ambavyo masuala ya kiimani yanafanyika, lakini na namna gani ambavyo mtu anaweza akapokea uponyaji kupitia imani. Na nilijaribu kumueleza, lakini pengine inawezekana kuna mtu anatutazama ana changamoto kama hiyo, kuelewa namna gani ambavyo imani inaweza kufanya kazi, mtu akapokea majibu ya kile ambacho alikuwa anakitarajia. Pengine kwenye hili, hebu tusaidie pia.
Imani huja kwa kusikia neno na kulisikia neno la Mungu. Sawa? Kwa hiyo unapokaa na kulisikia neno la Mungu, basi imani yako inajengeka. Na imani ni kama mkono. Unaona? Imani ni kama mkono ambayo imefanya hivi. Uko tayari kupokea. Kwa hivyo unapochukua ile hatua ya kufika pale uwanjani, tayari inaonyesha imani. Kuna imani tofauti tofauti. Wengi sana utapata wanasafiri kwenye, hapa wanaziita nduthi. Wamekaa kwenye nduthi. Kwanza hajui huyo mtu anaendesha hiyo nduthi yuko katika hali gani. Wengine wamevuta vya kwao, wengine wamekunywa vya kwao, lakini kwa kuwa wewe una haraka ya kufika mahali, una imani ya kuwa huyu mtu atanifikisha pale. Mwingine unapanda daladala huku anaita matatu, unajua huyu atanifikisha mjini, una imani na ule dereva, lakini hauna imani na Yesu ya kuwa Yesu anaweza akakuponya. Unaona? Kwa hivyo imani katika neno huwa inaleta uponyaji. Wewe una imani, Wewe una shauku ya kupokea ndani yako, lakini zaidi ya yote una neno la Mungu, umelishwa neno la Mungu. Basi lile neno na hiyo shauku yako na imani, Mungu anaangalia zile vitu vitatu, na anaachilia uponyaji. Na unashtukia umefika mahala pale, kama yule dada alikuja jana, anashangaa, yeye alitoka nyumbani, mimi nimeshakata tamaa, nataka kujiua. Amekuja kutesti testi, huyu Mungu wa Rolinga ako wapi? Amefika mahala pale akiwa na imani ya kuwa nikifika mahali hapa nitapona, na alikuwa na shauku, na alipofika pale akasikia neno la Mungu ya kuwa kweli napona. Na baadaye, baada ya muda mchache, kwa kweli tuliona uponyaji wake, na sisi wote tumeshuhudia kwa Haleluya TV, na mpaka sasa nguvu za Mungu zinazidi kuendelea. Kwa hivyo wewe fika mahala pale, utalishwa neno la Mungu, imani yako itainuka. Na baada ya hapo, baba yetu anapenda, anafanya kwanza theory, alafu anaingia practical. Lazima akulishe neno ya kutosha kwanza, maana ile neno ndio inainua imani yako. Alafu baada ya hapo anaingia practical, na practical yake huwa inazaa sana. Ehe.
David, kuna mtu anaweza kaa anatutazama sasa, umezungumza hapa Eastleigh kuna mchanganyiko wa madhehebu mbalimbali, kuna Waislamu pia, lakini kuna watu ambao pia wana madhehebu yao. Pengine kuna mtu anajiuliza maswali, sasa nikija huku Omega na mimi dhehebu langu itakuwaje? Kwenye mtu kama huyu tunamsaidiaje?
Mungu ni mmoja, ubatizo ni mmoja, na imani ni moja. Basi sisi hatuangalii dhehebu umetokea dhehebu gani, hatuangalii sijui umetokea wapi. Sisi tunamzungumzia Mungu muumba wa mbingu na nchi, na Mungu si tofauti. Sawa? Naweza nikatumia mfano niseme kampuni kama ya Toyota ni kampuni moja, lakini imetengeneza magari tofauti. Umo umo kuna Harrier, kuna IST, kuna sijui gani, you name it. Hizi Prado tunazijua, Toyota Prado, sijui zote, lakini zimetengenezwa na kampuni moja Toyota, ingawaje zimepewa majina tofauti. Kwa hivyo Mungu wetu ni mmoja, ingawaje sisi kwenye madhehebu zetu tumempa majina tofauti. Na unapokuja pale Omega, tuangalie umetoka wapi. Ni kama gari imechukuliwa ikarudishwa kwenye kampuni ya Toyota kule. Na umwa na mguu, yule ambaye ako na hiyo spare part yako ni Mwenyezi Mungu. Unapata wapi spare part ya Toyota? Kule kwenye kampuni wametengeneza spare part. Lazima urudi kule ndio upate ile spare part. Hauwezi pata sehemu nyingine yoyote. Naona. Kwa hivyo unapokuja mahala pale, umekuja kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni ule ule Mungu mmoja. Kwa hivyo unapofika, sisi tunakukaribisha. Kwanza hatuangalii dhehebu yako ni ipi, tunakukaribisha kwa upendo, tunakuhudumia kwa upendo, na tunahakikisha kile ambacho kilichokuleta pale unakipokea na unatoka nacho.
Na mtazamaji wa Haleluya TV na mkazi wa eneo hili la Eastleigh, pasi na shaka umeweza kusikia mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu David ambaye ametueleza mambo mengi sana, lakini kubwa akikueleza kukupa ufahamu kuhusiana na zoezi la screening ambalo linaendelea pale katika uwanja wa City Stadium barabara ya Jogoo, lakini pia kile ambacho tunakwenda kukipata kama wananchi wa Kenya, wakazi wa Nairobi na wakazi wa eneo hili la Eastleigh kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa Disemba, ambapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakanyaga katika ardhi ya Kenya kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya taifa hili la Kenya na wananchi wa Kenya. Na wewe mkazi wa Eastleigh, nikwambie tu kwamba usikose, hakikisha umenyanyua miguu yako na kuweza kufika katika eneo hili la City Stadium barabara ya Jogoo. Sisi bado tuko hapa na ndugu yangu David, na tunataka tupite kidogo mitaani huku ili tuweze kujionea baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea katika maeneo haya. Kwa hivyo wewe endelea kufuatana nasi na tutakupeleka katika mitaa yote ya Eastleigh ili uweze kupata kujua mitaa hii na historia yake na shughuli zote ambazo zinaendelea katika mitaa hii ya Eastleigh. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa 12 Road, barabara ya 12 katika eneo hili la Eastleigh, na tumekutana na wazee wa nduvi.
Wanasema hii ndio nduvi, boda boda kule Bongo tunasema boda boda au pikipiki. Sasa tumekutana na huyu ndugu yetu hapa ambaye yeye binafsi pia baada ya kuona tu hizi flyers hizi, baada ya kuona flyers tu ambazo zinamuonyesha mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, yeye amesema ni mtu ambaye anamfahamu sana na anamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii na YouTube channel. Bwana, habari?
Mzuri sana.
Hebu tueleze namna ambavyo ulimuona kwa mara ya kwanza mtu huyu.
Mimi nilipoangalia kwa YouTube niliona wakati Dr. Pombe Magufuli aliyekufa, niliona akihojiwa na channel nyingine ya Tanzania, sijui venye inaitwa. Kasikia waandishi wa habari washaenda kwake kamuuliza maswali kadhaa, sababu alikuwa ashatabiria Magufuli kifo yake, na akasema kuna shaitani kubwa ameona ndani ya bahari. Shaitani aliona ndani ya bahari kimwaga maji nje ya bahari, ndio, na akaambia wananchi wengi sana wa Tanzania wajichunge sana, kwamba anaona ni kama Tanzania inaenda kuwa kuna majambo ambayo inaingilia tena. Kidogo kidogo akasema tuombe sana tukiwa wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, sababu aona kwanza bendera ya Tanzania iko nusu mlingoti. Baada ya hapo ndio kifo ya Magufuli katimia baada ya miezi kadhaa kidogo tu.
Okay. Mtu huyu wa Mungu anakuja Kenya. Wewe kama Mkenya, matarajio yako nini?
Matarajio yangu kwanza, ningeomba tu ombee serikali yetu sababu ni ufisadi sana, na pia mambo mengine kama ile chanjo ile alikuwa anasemea mambo ya chanjo hii ya kudunga watu hii ya corona, pia sioni nzuri ya kuja tu elimishe Wakenya kidogo, sababu naonanga kwa akiwa na maneno anaweza changamsha mtu sana. Mimi namkubali mbele, nampenda sana huyu jamaa. Ni vile siwezi fika Tanzania, lakini nitafika tu.
Okay, sawa. Anakuja Nairobi.
Haya, nitaja.
Anakuja Nairobi City Stadium, unafahamu?
Hamna shida, naifahamu.
Barabara ya Jogoo.
Naijua.
Sawa. Basi karibu sana pale.
Haya haya.
Asante. Hebu zungumza na wananchi wa Eastleigh wenzio na wale wa Nduvi wengine, wakaribishe pia pale.
Unasikia huyu Rolinga anakuja pale City Stadium, ndio atakuja katika hiyo barabara ya Jogoo Road. Naomba sisi zote tutaenda huko tusikie neno yake. Mzee mngwana sana huyu. Naona mambo mengi sana. Hata kuna wakati alikuwa ametabiria pia Kenya hapa.
Sawa, asante sana. Asante. Na mtazamaji wa Haleluya TV, ndivyo ambavyo ndugu yetu ameweza kumwelezea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kutokea katika eneo hili la Eastleigh hapa jijini Nairobi. Ni moja kati ya maeneo maarufu sana hapa Kenya na hususan katika jiji la Nairobi ni eneo la biashara. Kwa hivyo wafanyabiashara ni wengi sana na watu wa mabodaboda kama hawa na wenyewe pia wakifanya shughuli zao kila siku za kubeba abiria, lakini pia kubeba mizigo ya watu ambao wanakuja katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kununua bidhaa zao mbalimbali. Bado niko katika eneo hili na Haleluya TV team bado tuko hapa, tunaendelea kukupitisha katika mitaa mbalimbali kutokea katika barabara ya 12 tutakupeleka katika mitaa mingine pia ili uweze kufahamu na kusikia Wakenya wengi wakizungumza kwa namna ambavyo wamejiandaa kumpokea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Hii ni Haleluya TV, endelea kutufuatilia.